Akizungumza na ZBC, Mwalimu Mkubwa Ibrahim amesema lengo la kuifanya chuo hicho kiwe cha kufundisha kwa ustadi na vitendo, ikiwemo kuwapatia vijana uzoefu na ufanisi katika kujifunza ili waweze kujiajiri wenyewe.
Tunataka tukifanya kituo chetu hichi kiwe ni kituo cha mafunzo ya vitendo kwa vyuo vingine ambavyo huwa vinatoa mafunzo kama haya, kwa sababu kuwa na chuo ambacho kitakuwa na vifaa vya kufanya mazoezi ya vitendo, yani practical, inakuwa ni gharama kubwa sana. Lakini tunataka tuiombe serikali iweke nguvu zake hapa kukiimarisha, kukipatia vifaa vingi kabisa, ili na vituo vingine ambavyo vitakuwa na uchache au upungufu wa vifaa vya kufanya mafunzo ya practical waweze kutumia kituo chetu hichi ili kuweza kuwapatia vijana.
Mwalimu wa useremala Juma Haji na mwalimu wa ushoni Bi Halima Saleh wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kazi yao ya kufundisha, ikiwa ni pamoja na ucheleweshwaji wa vifaa vya kufundishia.
Vijana basi waje chuo cha Amali kwa ajili ya kujifundisha fani mbalimbali.
Kwa serikali au mamlaka yetu ilishughulikie hili swala na walione au walifanye kipaumbele ili kwa kupata wanafunzi wetu wapate ustadi wa ile fani ambayo tunaifundisha.
Mwanafunzi wa fani ya ufundi bomba na ujenzi Biubwa Omar ametoa wito kwa watoto wa kike kujiunga na fani ya ufundi ili waweze kupata taaluma na kukubaliana na hali ngumu ya maisha.
Wito wangu kwa wenzangu, kama wanawake wenzangu, waje katika chuo hiki cha mafunzo ya amali, kwani wanawake tukijikaza tunaweza.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, mimi Mgeni Ali wa ZBC.